Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, thalathatun la yukallimuhumullahu yawma alqiyama, watu watatu Allah tabaraka wa taala hatawazungumzisha siku ya Kiyama, wala yuzakkihim, wala hatowatakasa watu wa aina tatu siku ya Kiyama, wala yanzuru ilaihim, wala hatowatazama kwa jicho la rahma au kwa jicho la hurma, hatowatazama watu wa aina tatu. Wala hum adhabun alimun, na watapata wao adhabu iumizayo. Mtu wa kwanza Sheikh Zani, ni mzee ambaye anajishughulisha na mambo ya kidunia ya uzinifu. Mzee anayefikia uzee, mtu anayefikia uzee akawa ana mambo ya kidunia ya uzinifu, anapenda uzinifu, basi siku ya Kiyama Allah mtu huyo hatomsemeza wala hatomtakasa wala hatomwangalia kwa jicho la hurma au la rehma. Wa malikun kadhabu, na mtawala au kiongozi ambaye ametawala ikawa ni muongo, hakutimiza katika ahadi yake ambayo ameizungumza, amewatangulizia wananchi wake kwamba mimi nikipata kitu fulani basi nitafanya kitu fulani, akapewa alivyokitaka, baadaye akashindwa kutekeleza ahadi ambazo watu wake ambao wanaongoza, akashindwa kuwatekelezea vile ambavyo amewaahidi. Wa ailun mustakbirun, mtu wa tatu ambaye Allah siku ya Kiyama hatomtazama, hatomtakasa, hatomwangalia kwa jicho la rehma au kwa jicho la hurma. Wa ailun mustakbir ni mtu ambaye ni maskini fukara, lakini ni mtu mwenye kibri. Ni maskini au fukara, lakini amejitwika kibri, amekuwa na kibri kingi. Watu wa aina tatu hizo Allah tabaraka wa taala hato watakasa wala hato watazama wala hatoangalia, hatowasemesha yani siku ya Kiyama. Na ikaja tena hadithi Allah tabaraka, qala Allahu taala, qala Allahu jalla wa ala, Allah mtukufu aliyetukuka aliyeshinda anasema, al-izzu izari, kujikweza ni kikowi changu, kujikweza ni kikowi changu au ni vazi langu. Walkibriyau ridai, na kibri ni shuka langu, yani bimaana ni shuka lake au ni nguo yake ya juu. Kibri ni vazi la Allah ya juu. Al-izzu izari, na kujikweza utukufu, mtu akajiona yeye mimi ni mtukufu au mimi ni mkubwa kuliko wote, akajikweza kwa watu, basi Allah anasema hilo ni vazi langu la chini au ni kikowi changu. Faman yunazi'uni, basi yoyote ambaye atajaribu kujipamba fi wahidin minhuma, katika mavazi hayo mawili, akajaribu kujipamba katika moja ya mavazi hayo mawili ya kujikweza na kibri, fakad adhabtuhu, fakad adhabtuhu, basi mtu huyo mimi nitamwadhibu. Ndugu zangu wa Kiislamu, hakika Allah katika hadithi hizi tunapata mafunzo kwa yule mtu ambaye anajikweza au amejitwika kibri. Kibri ni chake, neno si kineno, yeye tayari kibri. Basi Allah anasema utukufu au kujikweza ni vazi lake, ni izari yake, ni nguo yake ya chini, na kibri ni vazi lake la juu. Kwa hiyo inatakikana Waislamu, ndugu zangu katika imani, tuache katika mambo hayo mawili, tujishushe. Kwa yule ambaye anajikweza, basi ajishushe, afuate mwendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah tabaraka wa taala anatuambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu kwa mtume wa Allah ni kiigizo ambacho kuwa ni chema, ni kiigizo chema. Kwa hiyo inatakikana sisi tumuigize Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mpole. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mtu ambaye kuwa hana tabu yoyote. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye hulka, mwenye tabia nzuri kwa watu wote. Alikuwa ni bora wa tabia kwa watu wote. Kwa hiyo kigezo chetu sisi ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.